Assalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Gavoo TV, na leo tupo nje kidogo ya ofisi za Gavoo TV. Tumekuja kutembelea hapa ofisi ya Kings Capital. Hawa wanajihusisha na masuala makubwa ya biashara hii ya Forex. Kama unavyojua, vijana wengi sana wamekuwa wamewekeza katika hii biashara, lakini hawajajua kiundani inafanyikaje ama fursa ya humu ndani inapatikanaje kwa haraka ili kuendeleza maisha yao kufikia yale malengo ya mtu mmoja ama mwingine anaweza kuyafikia. Lakini pembeni yangu hapa nina mgeni ambaye anapatikana ndani ya hiyo ofisi, naye atatuelezea kiujumla nafasi yake ndani ya ofisi ni nani na jina lake ni nani. Bwana, mambo vipi?
Yes, salama kabisa, mzima kabisa kaka.
Mzima? Upo kheri?
Heri wa afya.
Naona tabasamu ni zuri kabisa, au sio?
Shukran sana. Karibu karibu kaka.
Lakini nikikuangalia ni kama unafurahia sare ya juzi.
Eh, sema si mshabiki sana wa mpira. Nipo tu na mpaka fulani ashinde.
Mpaka fulani ashinde.
Ukijani fulani hivi unjano njano ukishinda basi na mimi huwa nafurahi.
Basi
So huo ufuatiliaji wa humo ndani ya simu kabisa.
lakini imekufurahisha juzi.
Hivi ya juzi imekuwaje?
Okay, labda ungepata kuambia watazamaji kwa majina unafahamika kama nani, na pia katika Kings Capital upo nafasi gani, na una yani kiujumla ndani ya Kings Capital unashughulika na nafasi gani?
Okay, yeah. Kwa majina naitwa Samuel Owino, ni founder na CEO wa Kings Capital. Yeah, ni professional trader pia, ni professional nurse and midwife. So here we are. Welcome to Kings, guys.
Okay, kama mlivyomsikia yeye ni CEO kama alivyotambulisha hapa katika Kings Capital.
Mm, mm.
Tukianza moja kwa moja kwenye husika na mada husika kuhusiana na fursa hii ya biashara Forex. Vijana wengi sana wamewekeza huko, wanafanya biashara.
Ndio. Ndio.
Mwingine tu kasikia kwa mtu, bwana wa Forex bwana, kuna fursa unaweza ukabadilisha maisha yako, ukaanzisha biashara sehemu moja ama nyingine.
Mm, mm, mm,
Anaanza sasa kufanya hiyo biashara direct, anadondokea kwenye loss.
mm,
Sasa unadhani kwa moja ama namna nyingine vijana hawa wamekuwa na maswali mengi sana, wanahitaji kujua hii Forex ni nini kwa kiundani zaidi, ili wakiingia wajikute wapo ndani ya biashara ambayo wanaamini leo ama kesho watakuwa katika nafasi tofauti.
mm. Okay. Mm, mm. Naweza nikasema labda niwarudishe nyuma kidogo. Wengi sana ambao tunaingia kwenye biashara nyingi za mtandaoni tunakuwa na ile mindset ya kwamba ni rahisi sana, na kwa sababu tumewaona watu wawili watatu ambao wametuvutia kuona ule urahisi, ndio maana tunaingia tukiwa akili yetu kabisa imekaa kusema kwamba ndani ya muda mchache nitafika sehemu fulani.
Ndio, ndio.
Sasa mwisho wa siku ile mindset inakuja, mtu anaanza biashara kwenye akili ya gambling. Sasa gambling ni kama kamari ambayo unatamani uweke leo 10,000 ndani ya dakika chache upate laki na kitu, uweke 30,000 ndani ya muda fulani, sio odds zifanyaje, upokee milioni na kitu, si ndivyo? Au kuangue vocha ubahatike na namba fulani za bahati, yani yale matokeo ya muda mfupi.
Ndio, ndio.
Na wengi sana tumeshindwa kuelewa kwamba mtandaoni au biashara za mtandaoni ni biashara ambazo sawa sawa na biashara za physical ambazo watu wanazifanya. Ndio maana hata leo hii uanzishe YouTube channel leo itakuhitaji ufanye kazi mpaka muda fulani, utoe matokeo fulani, ndio watu waanze sasa kukulipa mpaka ufikie namba fulani, na hiyo target sio mchezo.
Sawa. Kabisa.
Hapo muda huo umerekodi, umekata, umefanya kitu fulani. Sasa nako pia kwenye biashara ya forex trading watu waliingia sana sana na biashara na mindset ile ya gambling. Sasa ile gambling mindset inatokana na nani ambaye unamuona. Sasa anamuona kijana anaendesha gari fulani kali, anamuona kijana ana flex maisha, anasema kwamba ndani ya muda mchache huyu, na yule anasema kwamba ingia kwenye, yani kama vile ana promote watu waingie. Sasa kijana anapoingia, anaingia moja kwa moja akijua kesho kesho kutwa nitakuwa milionea.
Pro.
Sio tu pro, yani anaona kabisa hapa nanunua Range Rover ndani ya muda mfupi. Sasa mtu akiingia na hiyo mindset unakuta hawezi akakaa chini akaruhusu ile process take place. Uvumilivu hana. Si unaelewa vizuri? Ndio maana nawarudisha, nawaambia forex ni biashara ya ununuzi na uuzaji wa shilingi au fedha au sarafu mtandaoni, ambao zamani haijaanza leo forex. Foreign exchange imeanza since miaka ya 18s, ambapo watu walikuwa wanaifanya in term of cash. Mtu anatoka nchi moja anaenda nchi nyingine, kwa sababu hiyo nchi ina majanga au uchumi wake haupo vizuri, ananunua shilingi zake, wakati ambapo kila mtu haitaki ile fedha.
Sasa anaponunua anakaa nayo, japokuwa anakuwa tayari kashafanya uchunguzi wa kwamba hayo matatizo yatarudi baada ya muda fulani. Ile nchi inapokuja kurecover, thamani ya shilingi inapopanda, yeye anafika sasa ndo anawauzia, wakati huo ambapo mtu katengeneza faida. Sasa zamani wakati vilivyokuwa nafanyika physical, transformation ya digital, yani ya kwamba kipindi ambapo mifumo ya kibenki ikaanza kuja in term of digital, watu wakawa sasa hawawezi kwenda benki, wana uwezo tu wa kuaccess akaunti zao online, wafanye nini, ndipo nako pia hii biashara nako pia ikawa transformed online, japokuwa ilikuwa na bases kubwa sana online kwa sababu ilikuwa inafanyika worldwide, kwa sababu si shilingi moja, watu wakawa wanafanya biashara kwa dola, wengine wanajaribu kuangalia fursa wa Europe, mwingine anajaribu kuangalia fursa Switzerland, huku mwingine anajaribu kuangalia fursa huku.
Okay. Mm. Mm.
Ndio maana dominance ya hii biashara ikakaa kwa mfumo wa kidijitali, japokuwa ni sawasawa na mtu anayefanya bill exchange pale pale, mtu anaenda na dola zake anabadilisha na nini, japokuwa tu transformation, kwa sababu ni big transaction zinazoendelea kila siku.
Okay. Mm. Ndio.
Ukienda kusearch Google leo hii utaambiwa soko la forex sasa hivi lina mzunguko wa almost 6 point something trillion dollar per day. Sasa unakuta ni mzunguko wa pesa nyingi ambazo haziwezi zikafanyika in physical, japokuwa watu wanauza na wananunua, wanauza wananunua kila siku, japokuwa hii ni biashara. Yaani mtu asije akasahau hii ni biashara. Sasa biashara ina process kama tatu. Process ya kwanza waga ni learning phase. Sasa learning phase ndo pale ambapo kama wewe unatamani kufanya biashara maybe za watu wa China, utatoka hapa utaenda kwa mtu ambaye anasafirisha mizigo kwa muda mrefu, utakaa naye chini, bwana, aisema chimbo wako wapi, aisee hii issue iko wapi, hii issue inafanya nini, hii inafanyikaje?
Mm. Okay.
Ukae chini usome, kwa sababu hapo ndo wengi wanakurupuka. Mtu anatoka, mtaji milioni 30, anachukua ndika fika, anaenda kukutana na bei za Kariakoo huku, ananunua vitu, anarudi huku, ameuza sura kweli, lakini biashara haiendi kwa sababu hakufanya uchunguzi wa kutosha.
Eko. Eh,
So learning phase inafuatwa na practice phase. Sasa learning phase inategemeana na akili yako pamoja na information umezitoa wapi, kwa sababu hapo kuna information right, kuna information wrong.
ndio.
Sasa mtu anapo transform from learning phase kuja practice phase, practice phase ndo ule muda sasa mtu anaenda physically, bwana, naomba hata trip moja niende na wewe nikaone. Yaani mtu kabla hajatia milioni 50 au milioni 100 kufanya biashara husika, yani anatamani kwanza aone, twende, bora ni riski milioni 1 nipande ndege nirudi, ila nikaone kuone unavyoendesha hii biashara.
Mm. Aone mtindo ukoje huko ndani. Ndio, ndio.
Alafu sasa mtu akishamaliza kupractice, sasa hapo ndo mtu anakaa chini anasema, bwana, nimeona hii biashara ina fursa, naomba nichukue milioni 60 niweke. Sasa wengi day one ana jump kwenye earning phase, ambayo earning phase ni phase ya mwisho kabisa. Sasa umeshasoma, umesha practice, sasa ndo unaingia kwenye kuanza ku earn. Sasa mtu wengi sana wanaingia kwenye earning phase, anaingia kule. Sasa wewe niambie, unafanyaje biashara ambayo una expect faida ambapo hujui hata biashara inafanyikaje?
Sawa na mtu kuruka darasa la kwanza, la pili na la tatu, akaingia la nne, akafanya mtihani wa darasa la nne, ategemea kufaulu kwenda la tano. Okay, nimekuelewa.
Kwa hiyo ndo maana vijana wengi sana sasa, kwa sababu ya ile mindset ya kwamba online business are very simple, alafu anaruka hizi stage mbili ya learning and practice phase.
Eh.
Sasa anapoingia kwenye earning phase, I say ni 90% you will fail. You will never, huwezi utoboa. Ni sawa sana leo hii nikakuletea tu hapa mtihani wa madaktari pap, hata tu wa first year ule, yani mtihani tu ule wa daktari bwana, anatomy nikuletee mtihani hapa jibu. Yaani ile ile unavyoziona chenga pale ni sawa sawa na unavyomuona kijana anatamani ku earn kwenye soko la forex bila kujua hata ili soko linafanyaje kazi.
Huwezi. Mm. Asante, hapa nimekuelewa vizuri na natumai somo litakuwa limeingia vizuri kabisa. Hata mimi nitakuwa nimepata wasaa wa kujifunza kuja hata Kings Capital kidogo kupata moja ama mbili. Asante. Na labda nikuulize kidogo, unajua kila mtu aanzi kama, hatuwezi kusema mtu anaanza kama maji ya bahari yanavyokuja direct tunayakuta asubuhi. Kila mtu anaanza kama mchicha, unaanzia chini kidogo kwenda juu. How become pro wewe binafsi?
Hizi experience ambazo nazishare sasa hivi ni kwa sababu ya journey yangu na safari niliyopitia. Kwa sababu kuna muda ambapo hata mwenyewe nilifikiria hivyo, nilijampia kwenye earning phase. Sasa ndo maana sasa hivi I can be able confident to tell people kwamba hichi ndo mnafanya makosa. Safari yangu haikuwa nyepesi wala haikuwa rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa sababu mpaka sasa hivi huu ni almost 7 years kwenye industry since day one ninapoijua forex.
7 years. Tuseme 7 years.
Sasa
Huo mwaka ulioanza ulikuwa 2000 na ngapi?
hapo 2017 ndo siku ya kwanza ninaijua sasa ile forex kama forex kabisa.
Okay. Ndio, ndio.
Aha, na japokuwa hapo miaka ya nyuma kidogo nilikuwa tu nile naiona YouTube.
Oh.
Sasa hiyo sija count down, japokuwa ile naiona YouTube, baadaye sasa kuingia chuo ndio ile sasa nakutana na mtu ananiambia, ah, sasa kuna forex, ndio nachungulia wenzangu wanafanya na mimi mwenyewe najaribu ku grab some information.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kusema kuanza kama mchicha bwana, kila mtu anaanzia kama mchicha. Siku ya yani kama ile leo hii unavyoniona hivi naongelea confident forex, foreign exchange naiongelea by confidence hivi, naifanya live na earn na watu live. Japokuwa kumbuka kuna siku ulikuwa unaniambia forex, yani hata sijui ni nini. By the way, yaani mtu ananitajia hivi sasa, kwanza hii ni biashara gani? Sio, unaelewa. Kwa hiyo safari imekuwa na vichangamoto viwili vitatu humu ndani, japokuwa here we are, ndio maana tunaonana humu.
Ndio, ndio.
Ila kama ulivyosema, kuna kipindi ambacho nilikuwa sijui kabisa nini maana ya forex.
Forex. Swadakta kabisa. Na kuna mtu kidogo tuliweza kuzungumza nyuma hapo, tuliweza kukaa kwenye interview kama mimi na wewe.
Okay.
Alizungumzia swala la forex. Kuna wale wafanyabiashara unakuta huyu yeye ameweka ni wa day, kuna mwingine wa wiki, mwingine anakaa kama month hivi ndo anafanya biashara yake.
Okay. Yeah.
Unaweza kunifafanua vizuri huyu wa day, wa wiki na wa month yupo ni biashara namna gani, hawa wanafanyaje? Sababu mimi naamini ni kwamba kila time mtu anaingia mule ana sell, ana buy.
Okay.
Hebu nielekeze vizuri hapo.
Kwenye soko la nasema kwenye financial market, sana sana kwenye kipengele cha foreign exchange, ni soko lenye mzunguko wa masaa 24 ya fedha. Watu wanauza wananunua muda wa masaa 24. Ndio maana kwenye hii biashara tunakuwaga na kitu kimoja kinaitwa sessions. Sasa zile sessions ni sawasawa na jinsi mzunguko wa dunia ulivyo. Kuna wengine sasa hivi ni asubuhi, kuna wengine sasa hivi ni mchana, kuna wengine sasa hivi ni jioni. Sasa matabaka, kwa sababu masoko makubwa yapo, kuna soko ambalo lipo London, kuna soko ambalo lipo upande wa bara wa Asia, kuna soko kubwa lipo upande wa New York, kuna soko jingine lipo upande wa Sydney. Sio, umeelewa? Mzunguko huu ni kutokana na nchi na mzunguko wa dunia. Yaani hawa wanapokuwa asubuhi, hawa wakilala wanapokea wengine, hawa wakilala wanapokea wengine, hawa wakilala wanapokea wengine. So ndani ya siku 5 za wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa, soko la forex linafanya kazi kwa masaa 24. Why? Kwa sababu ya huo mzunguko wa nchi na nchi. Sio, umeelewa vizuri? Na masoko jinsi yalivyokuwa allocated, yani yale masoko makubwa. Ndio maana nimekutajia kuna London, kuna New York, kuna Asia na kuna upande wa Sydney, hawa watu wa Australia na nini. Sasa jinsi inavyofanya kazi, mtu anaruhusiwa kuuza na kununua muda wowote ule. Yaani yeye akiamua kuuza, mimi sasa hivi nikiamua niingie sokoni niuze, anaingia anauza. Mtu anayeingia sokoni ninunue, anaingia ananunua. Japokuwa kila mtu ana namna yake ya kuchambua soko, kwa sababu ndo ule muda wa learning phase. Mtu anapoingia kwenye lile soko, sio kwamba tu anauza without a reason au ananunua without a reason. Kwenye 6 point something ambao kuna muda ilifika 8 trillion US dollar mzunguko wa fedha zinazozunguka pale. Kumbuka kuna watu wazito ambao tayari wameshaweka fedha zao.
Kabisa.
Sasa kuna banks, kuna institution, kuna hedge fund. Hawa wote walioweka hizo pesa zao hawawezi tu wakakurupuka from nowhere waseme wanauza tu dola au wananunua tu dola. Inategemeana na uchambuzi walionao. Sasa kwenye uchambuzi ndo kuna aina mbili za uchambuzi. Kuna wale wa technical ambao wao wanaangalia tu historia ya matukio yaliyopita, kuna wengine wale wa fundamental. Japokuwa kwenye hizi namna mbili za uchambuzi wa soko, kuna watu wana, sio tu watu, ni kila mtu. Kuna kuwaga na uchambuzi wa technical wa long term effect na kuna uchambuzi wa technical hapo hapo wa short term effect. Na kwa pia kwenye fundamental, na kwa pia hivyo fundamental na kama taarifa kama hizi ambazo unaziona hapo kwenye TV. Hizi taarifa zinakuonyesha hivyo hivyo, ni uchambuzi kupitia taarifa, yani matukio haya yanayo nanili. Bwana fulani kafanya nini, nchi fulani imefanya nini, nchi fulani imefanya nini. Sasa kuna uchambuzi wa taarifa za muda mfupi pia na kuna ule uchambuzi wa taarifa za muda mrefu. Sasa kila trader yeye anajiposition kwenye sehemu yake. Bwana mimi nitakuwa na deal na hizi taarifa za muda mfupi mfupi. Bwana mimi na deal na taarifa za muda mrefu.
Mrefu.
Sasa kuna mwingine atakaa sokoni atatrade kila siku kama sisi hapa. Sisi hapa Kings Capital tuna trade kila siku na huwa tunapenda kureact kwenye zile short term effect.
Kila siku.
Japokuwa sisi tunao trade short term effect, lazima tuanze kuangalia long term effect ilikuwaje ili mimi nijue short term effect na execute kivipi.
Ilikuwaje? Ndio. Ndio, ndio.
Japokuwa hawa long term effect wenyewe wanaweza wakawa wamebase sana kwenye kulichambua soko kwa kuangalia taarifa zile zenye effect za muda mrefu.
Ndio maana unakuta mtu ataingia sokoni, ataweka oda yake leo, atakaa nayo mwezi.
Ndio.
Kuna mwingine, mimi hapa nitaingia nayo sasa hivi, nitakaa nayo baada ya lisaa moja nitakuwa nishatoka sokoni.
Sawa.
Kwa hiyo ni kutokana na hizo information nilizokupa.
Ah, okay, hapo nimekuelewa vizuri. Kumbe kutokana na soko jinsi lilivyokuwa ndo kila mtu ana choose namna yeye kufanya biashara yake.
Ana choose. Yeah, kabisa.
Asante. Nimesikia kwa watu, kuna mtu nimekuta anazungumzia baadhi ya terminologies kama pips, leverage na margin. Kwanza tukianzia hapa kwenye leverage and margin, ni vitu vya namna gani? Hivi vitu vinaelezea nini tukielekea cha mwisho ni pips?
Okay. Terminology zipo nyingi vibaya mno kwenye forex. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinaenda kumwelekeza maybe mtu namna ya biashara inavyofanyika. Biashara hii sisi ni watu wadogo sana, kama vile kwenye food chain sisi tupo chini kabisa, kwa sababu sisi ndo watu wenye mitaji midogo midogo, mtaji wa dola 100, 200, dola 100,000, dola 200,000. Still bado tupo kwenye food chain ndogo sana. Ndio maana sisi mpaka tukitamani kuliaccess soko tunapitia kwa mtu anaitwa broker. Sasa yule ni connector na market, tunaelewa, kwa sababu market it allow people with higher capital, higher number.
Okay.
Sasa sisi ambao tunaingia kwa broker, broker ni mtu ambaye tu alikuja baada ya kuona watu wadogo nako pia wanatamani kuingia kwenye hii biashara, akasema kwamba basi mimi na capital ya kuingia, ila kama mnatamani kuingia acha niwabebe na nyie, ila mnapoingia kwenda kuja kwangu, mnapo access lile soko, kila order utakayoifungua kuipeleka sokoni, mimi nitakata commission yangu pale. Kwa hiyo broker yeye anachotupa, anatupa ile leverage. Leverage ni nini? Ule mtaji. Kama vile wewe umekuja na dola 100, kule yeye unatumia hela yake kama vile kukutanua sokoni. Kwa unapoingia na dola 100, akikupa leverage ya 1 maybe ratio 1000, means unazidisha ile dola 100 yako mara 1000. Kwa kule sokoni inaonekana kama ni dola milioni, dola laki moja, dola milioni 1. Sasa unapoonekana kama kule dola milioni 1, japokuwa utachukua position ya kale ka dola 100 chako, ila kule sokoni ndo utaonekana mkubwa. Ehe, na alivyo set limit zake ni kwamba hela yako tu itakapoisha pale pale ne yani hela yako kwenye commission kule ni kila order inapoingia, ila hela yako itakapoisha na akaunti yako nako pia unanyimwa access ya kuendelea kuingiza position kule. Kwa hiyo hivi vitu vingine kusema kwamba sijui kuna pips, sijui kuna vitu vingine hivi, kwa mfano sokoni mtu unapo, anyway, labda niseme kwenye uchambuzi wa soko, unapojaribu kuliangalia soko kwa bei zilizopita na bei zilizopo sasa hivi na kile ambacho unatamani kukipredict ya kwamba hichi ndo kitakachotokea sokoni, kuna vipimo ambavyo unatakiwa uvipime, yani ya kwamba jana bei ilimove toka wapi mpaka wapi, maybe jana ilikuwa toka 50 ikafika mpaka 100.
Okay. Ndio.
Sasa ule umbali waga watu wanaupima kuangalia kwamba kama jana bei ilicheza sana kwenye hizi namba, maybe kuna namba fulani ambazo natamani bei ijifanye nini ifike. Sasa hizi ni vitu ambavyo vinatumika kwenye sana sana kwenye zile projection ya price, ya kwamba leo bei ilikuwa ni kiasi fulani, kesho bei mimi nahisi itafika kiasi fulani, na umbali wa kutoka hapa mpaka hapa ni pips maybe 50. Sasa pips ni sawa sawa tu na wewe unavyo measure kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 100.
50.
Ndio jinsi ambavyo huku na sisi pia tunazimesha.
Ah, okay.
Sasa huku hatuzoei tukaizia sentimita, japokuwa tunaziita pips bwana, zimemove maybe price imemove pips 100, yani imemove umbali wa maybe wa ni sawa sana kwa ufundi unasema umemove umbali wa sentimita 100.
Sawa kabisa. Kumbe kila sehemu, kwa hiyo tuseme kama wamekuwa na zile terminology za kwao.
Kwa hiyo terminology za kwao, japokuwa vitu ni rahisi, na vitu ni rahisi sana.
Halisi. Okay.
Yani hata ndio maana katika biashara ya forex kuna mtu wa form 4 alinitafuta, bro, mimi nimeweza form 4 naweza nikafanya biashara. Nikasema brother, hata mtu wa darasa la 7, kiasi kwamba wewe tu ujue kusoma vitu kwa Kiingereza. Yani sio tu kusoma kwa Kiingereza, kwa sababu mwisho wa siku ni kitendo cha kubonyeza kibonyezo cha kubuy na kubonyeza kibonyezo cha kusell, lakini unatakiwa tu ujue namna gani ya kulichambua ile soko lililopo ndani.
Sell. Ndio.
Terminology ni kweli, japokuwa huwa mimi siamini sana kwenye terminology, ndio maana hata kozi ambayo huwa naitoa hapa namwambia mtu terminology utasoma baadaye. Hapa jifunze kwanza biashara jinsi ilivyo, inafanyaje kazi, na wewe namna gani ya kukopi ili na wewe uijue na ujue namna gani ya ifanya, alafu then ukianza kupata matokeo baadaye anza kuexplore sasa hichi ni nini, hichi ni nini, hichi ni nini, akanikapi. Sio masomo. Kwa hiyo mtu yote anaweza akaja akasoma. Upande wa terminology humu ndani usiwatishe sana watu, wala Kiingereza kisije kikawasumbua sana watu. Ni vitu fulani ambavyo vinakaririka. Ni sawa sawa na ushaenda viwandani ukamkuta mzee wa miaka 40 kafanya kazi kiwandani miaka 15 anazijua mashine kuliko hata engineer anayekuja kufanyia service.
Ndio.
Sasa ndo jinsi ilivyo forex. Sasa kwamba tu ukikaa ndani ya muda fulani, ni kitendo tu cha kumaster namna gani soko linavyo move, namna gani linavyoenda, una uwezo wa kufanya. Kwa hiyo terminology ni kama vile minor part kwenye hii sekta.
Okay. Na pia umemzungumzia mtu, umezungumzia broker.
Ndio.
Nikisema kuna utofauti gani kati ya Kings Capital na broker?
Kings Capital ni financial institution. Tofauti na brokerage. Brokerage ni mtu mkubwa kidogo, kwa sababu yeye anawaconnect watu wengi pamoja na soko husika, ambaye anahitaji kuwa na capital kidogo iliyoshiba. Naweza nikazungumzia in term of dollars, ni millions of dollars. Naweza nikasema kama basi angalau mtu basi hata akiwa na $100 million au $300 million ana uwezo wa kufanya negotiation na benki akapata license, na yeye akawa na uwezo. Kuna ka process fulani cha kuwa brokerage, kwa sababu hapo unaingia kwenye level ya kuanza kupokea pesa za watu na unaziunganisha kwenye soko.
Nitakuwa broker. Ndio.
Sasa na serikali haijampa tu uwezo mtu yoyote tu wa kupokea pesa from nowhere kuziunganisha.
Tunataka tumfananishe huyu na wakala wa Airtel kiufupi.
Kiasi kwamba tu uwezo tu wewe from nowhere ukasema jamani, mimi natuma pesa mikoani. Serikali inasema unatuma pesa mikoani, unazitumaje? Jamani mimi ni mwaminifu. Serikali inabidi ikuidhinishe, ikupe kibali cha kupokea pesa da, ukazipeleka Shinyanga, ukazipeleka zingine Mwanza, ukazipeleka wapi.
Eh.
Sasa kile kibali nako pia mabrokerage wanakuwa na leseni. Sasa mabroker ndo maana unakuta ni kama vile benki hizi NMB, CRDB, sio wapi wapi. Kuna mabroka wakubwa, kuna wengine wadogo, kuna wengine ndo wameanza juzi, kuna wengine wana miaka 10. Ni wewe tu unavyochagua kwamba bwana, mimi nataka nifanye kazi na CRDB, kwa hiyo hela zangu nitakuwa naziweka CRDB.
Ah, okay.
Mimi nataka ndio jinsi mabroka nako pia walivyo nako pia. Kwa hiyo wana matabaka nako pia wanakuwa na zile lessons.
Kwa hiyo huku nako kuna aina ya broker, tuseme kama sisi tunavyochagua bwana CRDB wanakata kodi yao ni kubwa na ni kodi. Kwa hiyo kuna broker hapo, broker fulani ukimfuata na ni mzuri na
Broker fulani bwana ni mzuri. Huyu jamaa ana condition nzuri.
eh,
Huyu jamaa ana customer care nzuri bwana, anajibu fast hata kama kuna tatizo limetokea anarespond haraka.
mm,
Na ndio jinsi hata uaminifu wa huyu broker, kwa sababu kakaa miaka 10 kwenye game, huyu hawezi akafilisika. Kuna mabroker wamefilisika kama vile broker wa benki zinavyofilisikaga.
yeah, okay.
Kwa hiyo japokuwa ndo ile mtu kabla huja fanya kazi na broker fulani unatakiwa umchunguze kidogo, upate ABC zake. Bwana, huyu broker yupoje, ana miaka mingapi kwenye game, ananipelekaje sokoni, je yupo na fast execution, nikiweka order anaipeleka sokoni kwa haraka, speed yake ipoje, customer service yake ipoje, security yake ya hela ipoje, deposit ana leseni kwenye nchi ngapi, nchi gani, bwana ana leseni Dubai, ana leseni UK, ana leseni Marekani, basi huyo ni mzuri.
Mm, mm, mm. Ndio, ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo na sisi tunamcategorize kwa namna hizo.
Sawa. Na pia umezungumzia nyinyi kwamba ni financial institute, yaani kwamba nyinyi ni kwamba ni taasisi ya pesa ambayo inakuwa kazi yake kubwa ni kufanya hiyo biashara pia na kupokea watu ambao wanataka kuingia ndani ya soko, kwa maana kwamba mnataka kuwafundisha ama kuwaelekeza jinsi gani ya kuingia sasa kwenye soko na nyinyi mjifundishe kufanya biashara.
Exactly. Kwa sababu mimi kufungua Kings Capital ilikuwa ni for education purpose.
Mm. Okay.
Kwa sababu kwenye biashara ya forex kuna namna mbili.
Mm.
Kuna forex business na kuna forex trading.
Mm.
Sasa trading ni ile mtu ana uwezo wa kupata ile education akakaa nayo, akajua namna ya kutengeneza pesa, akachukua PC yake akakaa nayo ndani, ukawa tu unamuona jioni.
Mm. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kuanzia asubuhi anafanya, mchana anaenda kula, anarudi anafanya.
Mm.
Na hicho kipindi mimi nimefanya almost karibia miaka 3, no one knows me. Na nilikuwa nafanya vizuri kabisa.
Kwa unatoa hiyo education kabisa.
Lakini hiyo ni sasa hii ni forex trading kama forex trading.
Eh, okay.
Mtu ana uwezo wa kusoma, hata leo hii unaweza ukasoma ukamaliza ukaanza tu kufanya wewe mwenyewe peke yako bila mtu yote kujua, bila mtu yote kukusumbua.
Peke yako. Mm.
Sasa kwa wengine ambao wakasema kama no, kwa huu muda maybe wa free, acha nifanye nako pia biashara ya trading. Sasa biashara ya forex trading ndio hii, mtu anaweza akafanya IB, anaweza akafanya forex education, means ya kwamba akawa mentor baadhi ya watu, au either akatrade na watu live, au akauza some signals, yani sasa humu ndani kuna vikorokoro vingi.
Mm. Mm. Ndio.
Unakuta mwingine anatengeneza robot anauza, kuna mwingine.
Mm.
Sasa hii ni inaingia kwenye part ya forex business. Sasa watu wameshindwa kuelewa kwamba forex business ni sawa sawa sana sana kwenye upande wa education purpose ni sawa sawa tu na education business jinsi ilivyo kwenye sekta tofauti, kama vile watu wanavyo leo hii.
Mm.
Kwa mfano, kweli una nia ya kusaidia watu, kweli una nia ya kutibu watu, ila hakuna mtu yote atakaye kufundisha bure kutibu watu.
Ndio. Lazima uchangie.
Lazima utaenda utasoma ule, hata kama una moyo una passion kiasi gani, ila utafika utalipa ada milioni zaidi.
Eh,
Hivi waga daktari ni milioni ngapi? Milioni 7 kwa mwaka.
kitu Kama hicho
Something like that. Utalipia na bado utasoma miaka si 5, utamaliza, watakuassess, watakufanya nini until wanakuja kukabidhi mgonjwa na wanakupa mshahara maybe 1 million or 2 million per month. Ni kwamba kuna process na kuna gharama ambayo umeipitia.
Ambazo ulipitia, ndio.
Ehe, so mtu ana uwezo nako pia inatofautiana kwenye places nako pia kupata. Wanasema madaktari wa Bugando wazuri, madaktari wanaotoka sehemu fulani wazuri sana.
Wazuri
So education places nako pia zinatofautiana quality zake.
zake, okay.
Kwa kila mtu anaweza akafanya education business ambayo ipo kwenye forex business, ambapo sasa mtu wewe ndo unachagua sasa, bwana niende nikasome kwa nani, nikajifunze haya material wapi? Kwa sababu swali kubwa linakuja, kama wewe unapata hela sasa kwa nini unawafundisha wengine kupata hela? Ndio maana always hata mimi kwenye videos ambazo nazitengeneza, si hii biashara sio biashara ya affiliation kwanza, ni waambie watu, wala sio biashara za referral. Humu upati hela kwa kumrefer mtu wala upati hela kwa kumshawishi mtu kuingia kwenye biashara.
Kakushauri biashara.
Hii ni biashara inafanyika kivyake kabisa, yani ambayo haihitaji marketing, haihitaji kumshawishi mtu, jamani njooni mfanye forex.
Okay. Hapana.
Forward, kwa sababu hili ni soko lipo, watu wanaingia, wanauza, wananunua, wanatoka, wanaendelea na biashara zao.
Ndio tunauza natoka.
Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Japokuwa sasa watu wanaoifanya maybe ndo wameona ya kwamba kama mtu anatamani kuifanya hii biashara, mimi nina information za kuifanya hii biashara na nazijua na na uwezo wa kushare na mtu huyu hizi information ndani ya nusu saa, kwa nini nusu saa asinilipe ili nimpe hii information? Umeona hiyo logic?
Kweli kabisa. Nimeiona.
Sasa ndo maana unakuta I'm earning maybe $1,000 au na earn dola 500 500 kwa siku, ila naweza nikasema natumia maybe dakika 45 kwa hichi kitu, au natumia maybe masaa 2 kwa hichi kitu, ila na masaa 10 yamebaki.
Ndio.
Sasa haya masaa 10 maybe nitatrade na wengine live, wengine nitawapa ushauri, wengine nitawafundisha, wengine nitakuwa nao wanafanya hivi. So ipo hivyo. So ndo maana mwanzoni nikasema kuna trading kama trading, watu wanafanya trading, lakini kwa upande wa pili tunafanya forex business and education, na Kings Capital sasa ndo tumebase kwenye upande wa education na forex business kwa ajili ya kuhakikisha each and everyone anapokea ule uhalisia wa information halisi za kufanikiwa katika hii biashara ya forex trading.
Okay. Okay. Na pia kuna jambo lingine kidogo hapo ni kuulize kuhusiana na Kings Capital. Kwa hiyo na nyinyi pia mna magrupu yale tuseme WhatsApp, mpo kwamba jamani tunapatikana kwa namba hii na namba hii hizi.
Naam. Exactly. Kwa hiyo ndo maana tumefungua ofisi, tupo hapa Mbezi Beach. Kwa wale ambao wanatamani kuja, ukiingia Instagram utakutana na mawasiliano yetu, namna ya kutufikia, huduma ambazo tunazitoa na vitu vingine.
Na mnapatikana hivyo hivyo kama Kings Capital.
Yeah, ya Kings Capital Tanzania.
Okay, la kumalizia, watu wengi sana hawajui kitu kina Watanzania tumekuwa sio wavumilivu sana kwenye swala la changamoto.
Ndio.
Ni binadamu ambao naweza kusema hivyo kwa research fupi ambayo nimefanya, ni watu ambao wakiona kitu mbona akinipe faida, akiona long term process anaona mimi sijazoea long term process bwana, mimi nataka short term hapa nifanye mambo niyaone na mimi nipendeze nivae.
Ehe. Mbona ndio.
Kwa kuwashauri haraka haraka wale ambao, kuna wale ambao naamini hii biashara ipo kwa ajili ya matapeli, na kuna wengine hawa ambao wanataka matokeo ya muda mfupi kwamba mimi hapa kesho niwe na 100,000 mfukoni kesho na mimi niwe kama Kings Capital.
Ndio.
Unawashauri nini hawa waamini kwamba hii biashara inahitaji kidogo akili, inahitaji uvumilivu, inahitaji elimu ya juu ili uweze kupata haya yote ambayo unayaona hapa?
Okay. Naweza nisiseme kwa muktadha wa kurefer watu wengine, nijizungumzie mimi mwenyewe. Haikuwa rahisi kufika hapa na haikuchukua muda mfupi kufika hapa.
Ndio.
Kila kitu ambacho kimefanikiwa leo hichi ambacho unaniona nacho ni process ya muda ilichukua. Kijana yoyote ambaye anatamani kufanikiwa sana sana kwenye biashara ya forex trading, nimeanza na ile point ya kwanza kabisa, information matters. Kwa sababu huwezi ukafanya biashara ambayo huijui alafu unategemea ufanikiwa kwa kitu ambacho hukijui hata kinafanyikaje. Hiyo ni kitu kama vile ni ndoto za bunuasi. Kitu ambacho mtu anatakiwa kukifanya, moja ni kupata zile information sahihi. Tafuta sehemu yoyote, sio Kings Capital, sehemu yoyote vile na mahala popote taasisi ambayo inatoa really education. Nenda kwanza kasome, kaielewe hii biashara. Jinsi ambavyo mnakaa chini unajifunza biashara husika. Naweza nikasema ngoja nitoe angalizo kubwa sana, si kwa wafanyabiashara tu wa forex trading, ni kwa wafanyabiashara wote. Usije ukaweka hela yako kwa kitu ambacho hukijui.
Yani don't place your money in something ambacho hukifahamu. You don't know the real process of making that money. So hii ni kitu ambacho itawasaidia. Sio mfanyabiashara. Wewe huwezi ukaniambia tu jana mjomba wako kaja kukwambia matikiti yanalipa na wewe ushakopa milioni 10 ushaenda kulima matikiti. Wengi sana wanaingia kwenye hasara kwa sababu, na wengi sana wanaingia kwenye mikopo ambayo haiishi kwa sababu wanafanya vitu ambavyo hawavijui, alafu wanainvest pesa nyingi sana kwenye hivyo vitu. Sasa hichi kitu nako pia kimewakuta vijana wengi ambao wamekuja kwenye biashara ya forex trading. Hawana information sahihi. Naweza nikakwambia get some information. Kitu cha pili ni kwenye practice phase. Practice phase imewaua wengi sana kwa sababu ham practice enough to be confident to do yourself. Yani haufanyi mazoezi ya kutosha kwenye biashara husika, au hauna information za kutosha halisi na ule ufanyikazi, sijui practice nisemaje, majaribio mengi ya kutosha ambayo yamekuprove hata wewe mwenyewe.
Majaribio, ni majaribio, ndio.
Anyway, let me tell you this thing.
Kwamba nipo tayari sasa kufanya.
Unapoifanya biashara, kama unatamani uifanye biashara na wewe mwenyewe unufaike nayo, biashara unatakiwa wewe mwenyewe uielewe ile, sijui unasema kindaki ndaki, yani kiundani kabisa, ili hata wewe mwenyewe unapoifanya you are confident about it.
Kiundani labda. Ndio.
Ukiwaona wauzaji wa vitu mtandaoni, mtu hata anayeuza cream au anauza nini, yeye mwenyewe si kashaitumia, yeye mwenyewe kashaona na matokeo. Kwa mtu anapokuja hata social media anakuja kutangaza, bwana hii ni nini, inafanya kazi hivi, inafanya nini, na wewe unaenda kununua kwa sababu ya ile confidence alionayo kwenye biashara yake.
Yeah.
So kama unatamani kufanikiwa kwenye sana sana kwenye sekta ya foreign exchange, soma kwanza, practice enough to be confident. Wewe mwenyewe unavyoliona soko hivi unajua kabisa hapa lina buy, hapa lina sell, hapa linafanya kitu fulani, hapa linafanya kitu fulani. After unapoona matokeo, then sasa bwana, ngoja nitoke kidogo nikatafute milioni 10 au nikatafute milioni 5 nije niweke hapa, au nitafute milioni 1 au nitafute 700,000 niweke hapa. Don't make decision ya kuchukua pesa ukaenda ukaitumbukiza sehemu ambapo hupajui, yani kwa sababu tu fulani kakushawishi, bwana ukiweka hela kwa masaa 24, hebu hata wewe mwenyewe shtuka. Wewe nani ambaye anaweza akakutengenezea pesa ya muda mfupi? Yani no one is, bwana, duniani hakuna watu wenye huruma kiasi hicho ya kukusaidia wewe uwe milionea ndani ya dakika hizo chache ambazo unazifikiria.
Dakika 5 2.
Eti dakika 5 2 au nusu saa au masaa 24. No. Kuwa tajiri au kufanikiwa kimaisha kuna take process, na hiyo kitu unatakiwa ukielewe. So kama kijana, katika hivi vitu vyote, I know you learn something today.
Ndio.
Katika hivi vitu vyote, get information, practice enough to be confident, to believe ya kwamba hichi kitu kinafanya kazi, then sasa ndo uchukue pesa kwa ajili ya kuweka. Nako pia unapoanza, siwezi nikakwambia kwamba utaanza tu mwezi mmoja utakuwa milionea that fast. Hamna. Kuna makosa ambayo utayafanya, japokuwa makosa hayo hayatasababisha kwamba yani kusema kwamba anyway, labda niseme hivi, there will be no shortcut. Lazima zile period of ups and down lazima utazipitia.
Ndio.
Kuna muda soko litakuwa on your favor, uta earn big. Kuna kipindi mimi nili earn that big, yani unajua ile that big and 20M 30M, yani unaona kama vile ni hela ya kawaida ambayo unaingia unainanili.
Uliona kwamba leo sasa mimi nishayanyosha kila kitu.
Na kila mtu anaelewa, wale ambao nilisoma nao wafanya nini wanaelewa how I was. There are different hotels, fujo nyingi, unafanya nini, unafanya nini. Lakini sometimes life humbles you. Na pale ambapo downs zinapotokea, just also be humble. Be humble, elewa kwamba kwenye maisha biashara yoyote ile, hata bilionea yoyote ile, nenda kasome historia yake ya maisha. Hakuna mnyooko hivi. Na kuna muda utaenda, kuna muda utarudi. Hichi siwezi nikasisitiza tu kwa wale wanaofanya foreign exchange, hapana.
Graph lazima ishuke.
Nasema hata kwa wafanyabiashara wa kawaida. Unapoona biashara yako haiendi, haimaanishi ufunge duka. Kuna changamoto lazima ziwepo. Why you want to skip changamoto? Hakuna mseleleko wa kiasi hicho kwenye maisha. So kama unapokutana na changamoto, sio tu kwenye forex, hata kwenye biashara yako nyingine, just humble yourself.
Kweli kabisa.
Jua kabisa kwamba huu ni muda wangu wa mimi kupitia hii changamoto. Kama inasolvika, tafuta solving. Na wale wanaofanikiwa ni wale walio solve matatizo yanayoikumba biashara yao.
Ndio, ndio.
Yani yeye alielewa kabisa wateja hawaji kwa sababu ya hichi na hichi na hichi. Aliposolve ndo maana unaona duka limejaa.
Yeah.
Sasa wewe changamoto ndogo tu unafunga duka.
Unarudi nyumbani.
Hamna. Yani unapokutana na loss mbili tatu zinagusa, zinafanya nini, ni sehemu tu ya maisha nakopewa na nili. Mimi ningesema nikate tamaa kwa sababu ya hasara chache ambazo nilizipata. Naomba nikwambie hichi kitu. Hakuna biashara ambayo haina hasara. Hakuna biashara ambayo haina downs. Kila biashara ipo na downs, kila biashara ipo na hasara. Ndivyo ambavyo hata wewe leo hii tunaongea, unasikiliza hii podcast. Kuna mtu sasa hivi yupo Msibani anamlilia mama yake au baba yake au kaka yake. Dakika hii kuna mtu yupo hospitalini, yupo kwenye operation kubwa ya maisha ambayo yeye ndo yani operation ndio ina determine death and life.
Anapigania maisha yake kwa ufupi.
Kuna mwingine sasa hivi tunavyoongea anagongwa na gari, sasa hivi watu wamezunguka.
Nguka.
Kuna mwingine ni mwizi sasa hivi anapigwa.
Pigwa.
So duniani hakuna straight line, kila muda kuna waves. Kwa hiyo elewa kabisa kwenye maisha, maisha yapo in waves. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo vitu, basi hakuna biashara yoyote ile itakuyumbisha, utaelewa.
Asante sana ndugu yangu Samuel, hapo nimekuelewa vizuri na natumai somo litakuwa limewaingia vizuri, hata pia kujifunza namna ya kufanya biashara, na pia naweza nikakuongezea wateja kuja kujifunza katika hii, na mimi nikiwa mmoja wapo pia.
Thank you so much kabisa. Asante sana brother. Asante sana. Karibu sana brother.
Asante. Asante ndugu yangu, ilikuwa ni gumzo na nilikuwa na ndugu yangu Samuel hapa, ninaweza kusema ni founder au CEO wa Kings Capital hapa, wakijihusisha sana na swala la biashara, uwekezaji, na pia wanatoa elimu kwa wale ambao wanataka kujifundisha hii forex kiundani, uweze kujua biashara inaendaje, ili uweze kujua zile terminology zote zinafanyaje kazi, kujua sasa hapa soko linauza, hapa linafanyaje, limeshuka, limepanda. Karibu kwao, wanatoa hii elimu, na wewe yeyote unataka kujifunza, njoo kwao, watakupa hii nafasi ama fursa wewe kujua, kwa sababu tusijifanyie wenyewe wenyewe tu mtaani kwamba mimi sasa hivi na gain, mimi sasa hivi na lose. Kuna kitu labda ukijui, pengine ungekuja unaanza kujua kumbe nilikuwa na lose zaidi, si gain more.
Yeah.
Nilikuwa ni mimi Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas nikikuletea kipindi hichi Pasi na Pazia, nikiwa na ndugu yangu hapa Samuel, tukikupa elimu ndogo tu ambayo itakupa nafasi ya wewe kujua vingi na vingi. Hadi nyakati nyingine, ni kukaribishe tena katika wasaa mwingine wa Gumzo. Huwezi jua kesho nitakuwa na nani na nitakufundisha nini. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike katika kurasa zote za social media ili kupata vipindi endelevu vya Gavoo TV, na kule tunafahamika kama Gavoo Media. Bye bye.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.